La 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 la. Sale sale it's me and you, mimi nawe. Sale sale me and you, mimi nawe.
Ongea kwa sana kwa kazi nzuri.
Asante sana, nashukuru.
Video hii hapa ameshoot nani labda?
Video yangu mpya ameshoot director Ivan, ni director ambaye alishoot video yangu ya Komera pia.
Video ya Chovya Chovya tuliona ulitoka hapo umeenda kushoot video kubwa sana nje. Umeshoot na mdogo wake Drake, mtu msanii ambaye ni wa dunia nzima. Ilileta mafanikio gani labda?
Ilileta mafanikio makubwa kwa sababu ilipata nafasi, ilipata tuseme ya play kubwa, watu waliipenda, walipokea. Nilipata kazi nyingi na imeniongezea connection nyingine nyingi zaidi.
Watu wamekuwa wakijiuliza Dayna anafanya ngoma kubwa, Dayna anafanya video kubwa, lakini hatuoni Dayna kwenye majukwaa makubwa ya shows.
Mimi naweza kusema nafanya sana, nafanya show, labda wakati mwingine zingine hazipostiwi hivyo, lakini nafanya show. Japo nje ya nchi sijakuwa na show nyingi sana nje ya nchi. Ila naweza kusema mwaka jana nimeuanza vizuri, nimeanza kuwa na show, nimekuwa na show US, nimefanya, nilienda kwenye Afrima, nikarudi tena kwenye show. Kwa hiyo naamini kila kitu kina wakati wake, lakini kikubwa ninachokiangalia ni kuhakikisha kwamba nafanya kazi nzuri ambayo mashabiki zangu wanaonisupport, yani sitaki kuangusha wao. Hicho ndo kikubwa ambacho naweza kusema.
Right. Hapa katikati kwa kuna rumor baada ya kuposti picha mtandaoni ukiwa unaonekana sehemu yako ya tumbo kidogo imekuwa kubwa, ikawa zikaja story bwana, itakuwa Dayna Nyange ni mjamzito. Watu wakasema labda itakuwa mdogo wake Drake amefanya fekeche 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 dwasi dwarara. Baadaye ikaja kwamba labda Dax anahusika, maanake watu wanaona mko wote pamoja, mpaka mimi mwenyewe nimeshuhudia, nimeibuka hivi na kuona yuko na Dax, au sio? Hem, tuambie kuna ukweli gani katika hili?
Tanzania sisi ni wamoja, tuna upendo, tuna amani. Sasa sisi upendo wetu umekuwa mkubwa. Mimi na Dax ni washikaji wa muda mrefu sana.
Wewe na Dax ni washikaji wa karibu.
Sana. Yaani sio jana, sio leo, na wala sio baada ya video au yani ni tumekuwa naye mshikaji wangu muda mrefu sana.
Ndio tunatambua ni muda mrefu, ndio maana labda amekupa ujauzito.
Ujauzito huwezi kupewa na mshikaji. Nitapiga. Ujauzito na mshikaji? Kwa kweli haiwezekani kwa sababu
Bwana, labda niwaambie, yani yule jamaa ambaye tunamzungumzia ndio yuko naye kwenye gari na nimewakutana pamoja kwenye gari, kuna same town hapa wanafanya fanya mambo yao, nimekutana nao yani hapa wako wote pamoja, au sio? Ila mshikaji mwenyewe amesema hataki kuongea chochote, yani no comment, yani kila kitu ambacho namuuliza yeye ni no comment. So kwa itabidi tu ni deal na Dayna mwenyewe. Dayna, hem tuweke wazi kama labda mnategemea mtoto wewe pamoja na Dax.
hapana, Dax ni mshikaji wangu, hatuwezi kufikia, hatujafikia huko. He is my best friend.
Kwa hiyo kwamba ile siku ulikuwa umekula sana ukashiba.
Ni shiba, yani ni shiba. Hey, nilishiba afu nilikuwa niko so happy, ningesema unajua nafikiri nilikuwa yani sijui nisemeje. Bana mimi no comment au. Sijui nisemeje. Bana mimi no comment au.
Eti Dax, ukaribu wako wewe ni pamoja na Dayna Nyange, haujawahi kumuudhi labda girlfriend wako?
Inaleta usumbufu kuna wakati, inaleta usumbufu sana kwa sababu muda mwingi natumia tuko wote. Kwa hiyo sometime inaleta usumbufu, lakini sasa hivi ameelewa.
Moja.
Nimewaona mara nyingi.
Sawa, hii tuendelee yani.
Haya, mara nyingi nakuona wewe uko na Dax zaidi ambavyo namuona yeye na girlfriend wake. Ndio maana kila mtu ana doubt, inawezekana hiyo ujauzito uliopo nao ni wa Dax.
Na ndio maana mara nyingi pia unaweza mahusiano yangu mimi sijawahi kuyaweka hadharani. Sijawahi kuweka mahusiano yangu hadharani. Na ni the same ambavyo yani hata mimi kuna wakati inakuwa ina affect watu, wanakuwa wanaita watu wanakuwa hawana imani kwamba marafiki wa kike na wa kiume wanaweza kuwa na marafiki. Yaani imani hiyo inakuwa ipo. Nafikiri inatakiwa kuwa mfano. Haina maana tu kwamba mkishakuwa washikaji basi lazima funika funua, lazima hivyo. Mnaweza mkawa washikaji mkajikuta tu mmeclick, mkawa mnasaidiana vitu vingi, na ndio maana unakuta ushikaji unajua ushikaji wa hivi unakuwa ni ushikaji wa muda mrefu sana, kwa sababu mnakuwa mnaelewana, mnasaidiana, mnasikilizana. Yaani mimi nilikuwa na issue zangu zingine ambazo naweza sana simwambie mtu yote, lakini nikampigia Dax. Nalia,
Kwa hiyo tuseme Dax ni mtu wako wa karibu sana, anajua kila kitu kuhusu wewe.
anajua si vyote, lakini anajua vitu vingi.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, bwana, ukiwa na stick ile toothpick, ukimaliza kula ukiweka mdomoni, ukikaa nayo muda mrefu lazima utaitafuna. Sio, unanielewa? Yaani ile stick toothpick ukiweka mdomoni ukakaa nayo muda mrefu lazima utaitafuna. Sasa kitendo cha Dayna kukaa na Dax muda mrefu, inawezekana huyo ndo baba kijacho.
Hiyo tu speak yako hiyo. Dax, kwanza leo tukila tu speak tunaiweka pembeni.
Tupe hapo hapo.
Kuanzia leo tu speak tukila tumemaliza, tunashukuru sana.
Tunaitupa pale pale.
Endelea kuangalia video yangu mpya Sale Sale kwenye media zote ipo tayari. Nafikiri kikubwa tuendelee kupeana support, bila kusahau kusubscribe my YouTube channel and follow kokote, yani kote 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 unapojua kwenye social network. Mimi natumia tu Dayna Nyange. Nawapenda.
Sale, sale,